Mbona generation ya sahi you men are so feminine? Unapata mwanaume anataka kuwekwa, sijui anataka kwanza. Kuna mwingine aliniambia, "Buy me flowers, I'm the price." What the fuck?
I need flowers too. What do you mean?
Mbona unataka flowers?
Flowers are pretty.
Ancestors wako walikuwa wanaitisha flowers.
Wait. If you need flowers, mbona mimi sihitaji?
Yeah, what's the difference between us?
Mbona uhitaji flowers?
What's the difference?
Ni feminine. Why do you want flowers?
I'm metrosexual. I'm in a place where I have to accept myself for who I am.
But like, okay, ni sawa.
I am not supposed to like explain to someone why I'm metrosexual.
Ni sawa, wewe ni uko hivyo venye uko.
In this generation, we are trying to change the narrative.
Ai, ndio maana unapata saa hizi most ladies ndio like wako juu ya men.
And
Nani wana own most businesses saa hizi?
man, man, men.
Saa hizi. Haya, ni sawa, ni men. Nani ni sawa, ni men.
Aha.
Men ukitoka hapa nje uliza tu wasichana wawili watatu, "What's your M-Pesa balance?" Alafu ask the same same question to a man.
Do you think anyone can tell you their M-Pesa balance in town and the chaos that zimekuwa past weeks?
Okay, I'm out. It's like an example.
Okay, it's fine.
In short, like wasichana huku nje ndio wako na pesa kuliko wanaume. Hiyo ndio ilikuwa point.
Mbona wako na do? Hizo do zimetoka wapi?
Most of them. Talk about most of them. Palido inatoka.
Haya, ni sawa.
Most of them.
Kumbuka amekuwa akifanya kazi, kazi imepotea.
Siwezi hata uende hapo, siwezi. Unaona venye mnakimbianga mkipea dem ball, hata mi nitakimbia akikosa kazi yake.
Hata akikosa kazi siku moja ushamwacha.
Kama ni siku moja ni sawa, but like ikipita like but like no, listen, siku moja ni sawa, but like miezi moja, mwezi imeisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, bado uko hapo, mi nikuprovidie.
Guys, mumwache, mumwache wewe siku kesho.